Andalia siku ya leo Baba, kwa sababu ya kazi ambayo iko mbele yetu, kazi ya furaha ambayo uweze kuandaa wewe mwenyewe Jehova. Tumeandaa meza ni kwa ajili ya bwana harusi na marafiki zake, ukaweze kubariki tunapoanza, ukaweze kutakasa hii chakula na kwako na kwa Yesu Kristo ambaye ni Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Yeah. Oh. Ndugu zangu, sikilizeni niwaambie, mke mwema anatoka kwa Bwana. Rafiki zangu, sikilizeni niwaambie, mke mwema anatoka kwa Bwana. Mpendwa wangu, sikiliza nikwambie, mke mwema anatoka kwa Bwana. Dada yangu, sikiliza nikwambie, mume mwema anatoka kwa Bwana. Mke mwema
Mke mwema anatoka kwa Bwana.
mume mwema
Hata mume mwema anatoka kwa Bwana.
Kaka yangu mwombe Mungu,
Mke mwema anatoka kwa Bwana.
Dada yangu mwombe Mungu,
Hata mume mwema anatoka kwa Bwana.
Ndugu yangu mwombe Mungu,
Mke mwema anatoka kwa Bwana.
Baba yangu mwombe Mungu,
Hata mume mwema anatoka kwa Bwana.
Rafiki yangu mwombe Mungu. Aha. Oh. Mke mwema hapatikani kwenye baa, mke mwema anatoka kwa Bwana. Mume mwema hapatikani kwenye baa, mume mwema anatoka kwa Bwana. Mke mwema hapatikani kwenye dangulo, mke mwema anatoka kwa Bwana. Mume mwema hapatikani disco, mume mwema anatoka kwa Bwana. Mke mwema hapatikani disco, mke mwema anatoka kwa Bwana. Mke mwema hapatikani kwa waganga, mke mwema anatoka kwa Bwana. Hata mume mwema hapatikani kwa waganga, mume mwema anatoka kwa Bwana. Mwombe Mungu atakusaidia, mwombe Mungu we atakujibu ndugu yangu, mwombe Mungu we atajibu sawa na maombi. Subiri mke mwema,
Mke mwema anatoka kwa Bwana.
Mume mwema,
Hata mume mwema anatoka kwa Bwana.
Kaka yangu mwombe Mungu,
Mke mwema anatoka kwa Bwana.
Dada yangu mwombe Mungu,
Hata mume mwema anatoka kwa Bwana.
Ndugu yangu mwombe Mungu,
Mke mwema anatoka kwa Bwana.
Baba yangu mwombe.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu, vile nilivyo mimi ni kwa neema ya Mungu. Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali, nimetoka mbali, toka mbali, Uzima ulio nao umepewa na Mungu. Uhai ulio nao umepewa na Mungu. Uwezo ulio nao umepewa na Mungu. Mali ulizo nazo umepewa na Mungu. Ebu jiulize, umetenda tendo gani jema? Ebu jiulize, umefanya jambo gani jema? Asifiwe Mungu wangu juu, atupaye vyote. Ni kwa neema ya Mungu wetu juu, tunaishi tunakula, neema tu, neema tu, Mungu wetu anatujali. Neema tu, neema tu, siku zote anatupa riziki. Neema tu, neema tu, ni kwa neema ya Mungu wetu juu, tunaishi tunakula, neema tu, neema tu, Mungu wetu anatujali. Neema tu, neema tu, siku zote anatupa riziki. Neema tu, neema tu.
Hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu, hivi nilivyo sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu, hapa nilipo sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Kuna mahali nimetoka, mahali ninakwenda, hapa napita tu. Hii sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Ndani yangu naona nafasi nyingine, mbele yangu naona viwango vya juu, ndani yangu naona kuinuliwa, naenda viwango vingine. Oh, naenda viwango vingine, sitakuwa hivi nilivyo leo. Namwamini Mungu wangu, Viwango vingine.
Ahadi yake ni kunifanya niwe juu,
Naenda viwango vingine.
naenda viwango vingine.
Naenda viwango vingine.
Nina imani na Mungu wangu.
Utukufu kwenda utukufu.
Oh! Kuitwa mfanyabiashara mdogo mdogo, hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki biashara kubwa kimataifa, naenda viwango vingine. Kuitwa mwimbaji mdogo mdogo, hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuitwa mwimbaji mkubwa kiulimwengu, naenda viwango vingine. Kuitwa mfugaji mdogo mdogo, hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki mifugo mingi sio na idadi, naenda viwango vingine. Kuitwa mkulima mdogo mdogo, hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuwa mkulima mkubwa.
Oh, bibi harusi,
Tumekuja kukuchukua.
bibi harusi twende mama.
Tumekuja kukuchukua wewe.
Oh, bibi harusi,
Tumekuja kukuchukua.
bibi harusi twende kwetu mama.
Tumekuja kukuchukua wewe.
Wazazi wako tumeelewana,
Tumekuja kukuchukua.
wameturuhusu tuondoke nawe.
Tumekuja kukuchukua wewe.
Bibi harusi twende,
Tumekuja kukuchukua.
bibi harusi twende mama.
Tumekuja kukuchukua wewe.
Oh, tusingeweza kukuchukua bila ruhusa ya wazazi wako, bibi harusi wewe. Ndiyo maana tulisafiri kwenda kuwaomba wazazi wako ili turuhusiwe. Zawadi mbalimbali tuliwapelekea, tunashukuru Mungu alizipokea. Tulipowaomba tukuchukue, kuna taratibu tuliambiwa tuzifuate, taratibu zote tulizifuata. Hapo ndipo tuliporuhusiwa. Tumepewa baraka zote, wewe uwe mke wa kijana wetu, bibi harusi wewe. Oh, tumepewa baraka zote, wewe uingie kwenye ukoo wetu, bibi harusi we. Tunamshukuru Jehova,
Tumekuja kukuchukua.
maombi yetu ameyasikia.
Tumekuja kukuchukua wewe.
Tumeomba muda mrefu sana, kijana wetu apate mke.
Tumekuja kukuchukua. Tumekuja kukuchukua wewe.
Maombi yetu yamejibiwa, na wewe ndiyo jibu la maombi yetu.
Tumekuja kukuchukua. Tumekuja kukuchukua wewe.
Sisi unaotuona
Tumekuja kukuchukua.
ni ndugu wa bwana harusi,
Tumekuja kukuchukua wewe.
tumemsindikiza ndugu yetu
Tumekuja kukuchukua.
kuja kukuchukua wewe.
Tumekuja kukuchukua wewe.
Tunawashukuru ndugu zako, wametupokea vizuri sana.
Tumekuja kukuchukua. Tumekuja kukuchukua wewe.
Bibi harusi twende, Mtu ataacha baba na mama ye, ataambatana na mke wake. Bibi harusi twende, Malkia wetu twende mama, usiogope twende, yanatimizwa maandiko. Bibi harusi, oh, bibi harusi twende mama. Aya.
Aliye mkombozi.
Baba wetu, Mwana, Roho Mtakatifu, kwa utatu wewe ni Mungu mmoja.
Yes.
Asante Kristo kuamka kwa asubuhi ya leo imegharimu mkono wako.
Ndio.
Baba Yesu Kristo, kuna kila sababu ya kutukuza, maana wewe ni mwema.
Yes.
Uliopanga hii kazi Baba Yesu Kristo, najua ya kwamba utaikamilisha.
Yes.
Wote ambao tunapofanya siku ya leo, sala siku ya leo, Yesu Kristo wache ukaonekane.
Ndio.
Baba, wache ukaonekane, ondoa kila vikwazo na kila visarakati njiani.
Yes.
Ili Baba Yesu Kristo uweze kukamilisha na ukaweze kufanikisha, kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa Yesu Kristo Mwokozi tuomba.
Mwana mbere ni Recho. Mwana mbere. Mwana mbere. Mwana mbere.
Kazi njema katika hii familia Yesu Kristo, najua ya kwamba siku ya leo utaikamilisha na sisi wote ambao tutakuwa tukisimamia Yesu Kristo kaweza kuwa baraka katika maisha yetu. Asante Kristo, maana tunapotoka kwa hii nyumba, wache nyumba ikabarikiwe. Na siku ya leo baba, dada na ndugu kaweze kubarikiwa na jamii ikabarikiwe. Kwa Yesu Kristo Mwokozi tuomba.
Maandiko kama ilivyoandikwa, mtu ataacha wazazi wake, ataambatana na mume wake. Tunayatimiza maandiko kama ilivyoandikwa, Kukuchukua mtu ataacha baba na mama yake, kukuchukua, ataambatana na mke wake. Kukuchukua wewe, bibi harusi twende, tumekuja kukuchukua. Malkia wetu twende mama, tumekuja kukuchukua wewe, usiogope twende, tumekuja kukuchukua. Yanatimizwa maandiko, tumekuja kukuchukua wewe, bibi harusi. Oh, bibi harusi twende mama. Aya.
Mwana mbili bayayi, bayayi bo. Mwana mbili bayayi.
Kama ilivyoandikwa, tumekuja kukuchukua. Mtu ataacha wazazi wake, ataambatana na mume wake. Tunayatimiza maandiko, tumekuja kukuchukua. Kama ilivyoandikwa, tumekuja kukuchukua. Mtu ataacha baba na mama yake, ataambatana na mke wake. Bibi harusi twende, tumekuja kukuchukua. Malkia wetu twende mama, tumekuja kukuchukua wewe, usiogope twende, tumekuja kukuchukua. Yanatimizwa maandiko, tumekuja kukuchukua wewe. Bibi harusi, oh, bibi harusi twende mama. Aya.
Aonekane.
Naomba Pastor Credix ukakuja ukafungue na maombi.
Tuamini. Bwana, tunasema ni asante kwa siku ya leo ambao ni siku ya
Katika kisima chako. Verse 16. Je, chemichemi zako zitawanyike mbali na mito ya maji katika njia kuu? Yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Chemchemi lako ibarikiwe, nawe ufurahie mke wa ujana wako. Praise God.
Upendo kati ya mke na mume kuonekana. Ndoa hutoa mazingira ambapo watoto wanaweza kuzaliwa na kukua katika ufahamu wa kumtii Mungu kwa manufaa ya familia na jamii. Haya ni maisha matakatifu ambayo hayawezi kudhoofishwa. Wale wanaoingia katika ndoa lazima waheshimu na kumshikilia mwenzake kwa uaminifu, upendo na heshima na utukufu wa jina lake. Ni kwa hali ya namna hii ya maisha haya ambayo nimeyataja, Reuben Ndeta na Rael Iswa wanakuja pamoja kuunganishwa katika ndoa takatifu. Kama kuna yeyote miongoni mwenu ambaye ana sababu au zuio la haki, watu hawa wawili Ndeta Na Iswa wasiunganishwe katika ndoa takatifu, lazima aseme sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya ndoa hayana umri. Labda kunaye kijana ambaye anasema huyu Rael nilizungumza naye tukakubaliana na ninaona rasmi nataka kumchukua, pasta niokoe. I will do that. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Neta naye amekuwa Nairobi akifanya kazi, wakati mwingine mke wake anaenda nyumbani anatembea kule. Labda kunaye mama mmoja ama msichana mmoja ambaye Neta naye alimwahidi na anaona leo rasmi Rael anamchukua. Anasema pasta niokoe, maana bila wewe siwezi. Kunaye yeyote? Kunaye yeyote? Tuwapigie makofi, makofi, makofi. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. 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 Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tunawekanga tu hiyo alafu sitaendelea mbele. Kama kunaye miongoni mwenu aweze kusema sasa. Tunaanza na Neta. Reuben Neta, niendelee ama nisiendelee?
Endelea pastor, unanichelewesha.
Endelea pastor, unanichelewesha. Tupige makofi, makofi, makofi. Makofi. Nani alipinga? Nani anasema Neta hawezi? Anasema pastor, unanichelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusikie kutoka kwa Rael mwenyewe, jina kubwa. Rael, niendelee ama nisiendelee?
Endelea pastor.
Endelea pastor. Hakuna anayesema tusiendelee. Basi nami ni nani? Niendelee ama nisiendelee? Nitaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Usijali sana. Kuna mambo mengine yanahitaji nguvu. Sana sana mambo ya harusi. Ukiweka nguvu kidogo tu unafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nirudi tena rasmi kwa Reuben. Mkae pamoja naye kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamtia moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Na ukiacha wengine wote utakuwa na Rael peke yake, maadamu ninyi wawili mtakapoishi.
Mungu ameweka mkono jinsi sisi tumefika kukupa rasmi. Asante.
Salamu tu.
Waumini wote nimewasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Cha kwanza mimi ni kushukuru Mwenyezi Mungu mbali ametutoa, ametuwezesha kufika hapa kanisani, kuwa nyuma ya kijana yangu kuchukua msichana anisaidie kwa boma. Nimeshukuru, nimepata msichana mzuri. Asante. Kwa majina ni Esther.
Kwa niaba ya watu wa nyumbani, mimi kama Zablon Onyango, kwa niaba ya ndugu wangu Mikael Yusufu Deda, nafurahia mtoto wangu kuchukua msichana ambaye amepewa na wazazi wake kirasmi. Na mimi nasema ni asante sana. Mungu awabariki. Pastor, kazi unafanya, Mungu akusaidie ili watoto waende kufanya kazi nzuri, wapate watoto, waishi vyema. Yote inatendeka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nasema.
Aha. Ni yeye, tupigie makofi. Tupigie makofi. Basi Reuben, sasa baada ya kuthibitisha kwamba huyu ndiye msichana ambaye kwa neema ya Mwenyezi Mungu alimchumbia, ningelipenda sasa rasmi useme haya maneno muhimu kwake.
Mimi Wangu wa ndoa niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umasikini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Nikupende na kukutunza mpaka kufa, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Na kwa hiyo anampa yamini yake. Makofi kwake. Makofi. Basi wakati huu ni wakati sasa wa RAEL naye kuthibitishia tena maneno hayo kwa ndugu Ndeda.
Na kutoa wewe Reuben Ndeda Sugu kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa utajiri na uzima. Nikupende na kukutunza na kukutii mpaka kufa, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Na kwa hiyo anapeana yamini yake. Tupige makofi. Makofi. Basi nataka kuuliza kama kuna baada ya kutoa hii ahadi, kile ambacho wanaweza kukiangalia baadaye wakakumbuka siku hii kama ishara ya upendo waliosimama nao mpaka leo. Pete ambayo kama mnavyoiona ni mviringo, maana yake upendo wao wa Reuben na Ndeda hauna mwisho na hauishi, unazunguka na unarudi, na hata mahali unarudi bado tu ni pale pale, ni upya kila wakati. Basi tuweze kuomba kwa ajili ya pete hii. We thank you and we bless you for the gift of marriage and for the symbol of the rings. That even as they receive and put on these rings, you will bless their marriage and you will bless even further their stay together. In Jesus' name we pray.
Na kuoa kwa mwili wangu na kuheshimu. Mali yangu yote duniani nitakushirikisha kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.
Tumpigie makofi.
Reuben Ndeda, kwa pete hii na kuoa kwa mwili wangu na kuheshimu mali yangu yote ya duniani na kushirikisha kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Tumpigie makofi, makofi.
Kristo, tunapokuja kwako mchana wa leo, tunakutukuza, tunakuinua kwa sababu wewe ni mwema katika maisha yetu. Na kila jambo ambalo limetendeka siku ya leo limetendeka kwa ajili ya mapenzi yako Yesu Kristo. Nasema ni asante Kristo kwa sababu wewe ulianza mipango mema katikati ya RAEL pamoja na Ndeda Yesu Kristo. Imefika siku ya kukamilisha siku ya leo Bwana. Katika safari ambayo umetembea pamoja nao, tunasema ni asante Kristo mwana wa Mungu. Wabariki na hata ukawatendee mema Kristo. Bali shetani alikuwa ameweka vikwazo na mikakati yake ambayo ilikuwa inawafunga, siku ya leo shetani ameaibika. Tunasema ni asante kwa sababu Kristo atawabariki. Hata jamii yao itabarikiwa. Watoto wao Yesu Kristo watabarikiwa. Na hata kanisa la Mathayo watabarikiwa. Yesu Kristo kupitia hao najua ya kwamba Kuna ndoa nyingi zitafanywa katika mkutano wa kule Kamatare. Kuna wengi hata watakaofanya harusi katika hii mkutano wetu. Kupitia hao Yesu Kristo baraka zikamwagike. Asante Kristo kwa sababu ya marriage of Son Nathan Lianda. Mubariki na anapotenda kazi Yesu Kristo wengi wakabarikiwe. Nao siku ya leo Baba wacha wakabarikiwe. Wakiingia kwa nyumba wakaingia na baraka. Kikwazo ya mwovu setani Baba ukaondoe. Majaribio ya mwovu setani ukaondoe. Manguniko ya setani ukaondoe. Wacha ukabariki na kuona mkono wa ushindi katika njia zao kwa Yesu Kristo Mwokozi tuomba.
Pamoja na hayo, katika ndoa hii ninatangaza baraka za mvinyo katika ndoa hii. Ninatangaza baraka Bwana hata za uongozi katika ndoa hii. Na zaidi ya yote nasema uinuliwe, maana hakuna Mungu kama wewe. Ninatangaza baraka za utajiri wa ulimwengu katika ndoa hii. Uinuliwe na ubarikiwe, maana wewe ni Mungu mkuu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Ole olochendo.
Otsitsanga.
Ole olochendo.
Otsitsanga.
Ole olochendo.
Otsitsanga.
Wambi bulitsanga. Wambi bulitsanga. Wambi bulitsanga. Bwana Yesu asifiwe. Now that Reuben is officially the husband of Rael, nitampa nafasi aweze kuupdate his Facebook page. Bwana Yesu asifiwe.
Shangwe na sifa kwa Bwana Yesu.
Na vile umekiweka hivyo, wakati mwingine wowote hakuna mtu ataingia kwa hilo koti, ni wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuweze kuomba kwa ajili ya cheti hicho. Baba yangu, katika jina la Yesu, Mungu mkuu, wewe uliyetuumba ukatuweka katika nchi hii kwa neema kubwa, tunakuinua kwa ajili ya cheti hiki ambacho Rael na Reuben wamekipokea. Wanapokiweka, Bwana, waacha utukufu wa jina lako ukaendelea kudhihirika na upendo wako ukajae na wao. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Ni sauti yako. Asante kwa wakati huu ambao umetupa kusherehekea na kuhudhuria harusi hii. Tusaidie tuelewe umuhimu uliokufanya ukatuandikia ya kwamba tukanywe maji kutoka kwa kisima chetu sisi wenyewe. Jina lako liinuliwe katika maisha ya kila mmoja aliyehudhuria harusi hii. Baraka zako ziandamane na wao hata wakisimama zaidi katika imani. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Hii ni wakati wa harusi. Najua ya kwamba kuna wengi wametamani kufanya harusi Yesu Kristo. Kupitia sadaka ambao wamekutolea, watu kawakumbuke na kuwatendee mema, na nyumba zao zikabarikiwe, na ukawatendee yale ambayo mwanadamu hawezi kuwatendea, Baba Mtakatifu akawatendee. Kwa Yesu Kristo Mwokozi tuomba.
Tupige makofi na wao jameni. Makofi. Makofi. Wapi vigelegele akina mama jameni? Hakuna vigelegele. Yes. Mungu ametenda mambo makubwa. Tupige makofi mpaka watakapo kanyaga nje jameni. Wacheni kuchoka. Ndio. Yes. Naenda kiwango kingine. Yes, yes. Mungu aweze kuwainua hadi viwango vingine jameni. Ndio. Yes. Makofi jameni, wacheni kuchoka kupiga makofi. Pamoja na wao. Ndio. Yes. Oh yes. Tunaweza andamana na wao sasa. Tunaweza andamana na wao. Wale wanaenda photo session. To save time. Amen. Bwana asifiwe. Wale mko nje tafadhali. Kama unanisikia na uko nje, kama unanipata na uko nje tafadhali. Kama umepata chakula ingia ndani. Wale mmekaa pale nje na waita ndani. Kama unanisikia na umesimama nje karibu ndani. Hata kama hujakula uko na ile chakula ingia nayo ndani. Na wasii wote wale tuko nje tafadhali, kwa heshima na taadhima na waita ndani. Kama unanisikia na uko nje pale, wale bado mko pale kwa chakula, chukueni chakula muingie ndani. Na Mungu wote atatubariki. Bibi na bwana harusi wamejitayarisha kuingia kanisani na sisi bado tuko nje tafadhali. Na wasii hao watoto mtu waelekeze ndani tafadhali. Ula tunamshukuru Mungu. Naenda kiwango kingine jamani. Ndio. Mungu atuweke katika kiwango kingine. Asante Mungu.
Kuitwa mkulima mdogo mdogo, hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuwa mkulima mkubwa, naenda viwango vingine. Kuitwa mchungaji kwenye kanisa dogo dogo, hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki kanisa la watu wengi. Oh, naenda viwango vingine. Kuna mahali nimetoka, mahali ninakwenda. Hapa napita
Ndio. Jamani, Mungu anatuinua hadi kiwango kingine.
naenda kwenda utukufu.
Nakwambia tuimbe sote jamani. Kiwango kingine.
Kibeza beza wewe,
Naenda kiwango kingine.
najua neno moja tu Mungu kaniahidia viwango vingine.
Ndio.
Oh, kwenda utukufu.
Asante, Mungu ni mwema. Nangojea watoto wapatiwe mahali pa kukaa. Naenda, naenda. Hapa. Ndio.
Huku kunanifanya nilielie tu. Enda ng'ambo ya kicheko changu. Yatosha niliponyanyasika.
Ndio. Naenda ng'ambo nyingine jamani, kwenye kuna baraka za Mungu. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Wote karibuni kwa kiti. Amen. Amen. Wapi my pastors? Where is my pastors? Waje watuombee tunapoanza hii session. Wote wako nje. Karibuni mtulie.
Akipata nyumba kirasmi. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya Sunday School nasema Mungu azidi kuwabariki.
Youth.
Iwe tena kwa niaba ya vijana wa Mathare North, ningesema ya kwamba congratulations kwa bibi na bwana. Mungu awalinde na akawapatia afya iliyo mzuri, na mmeanza maisha siku ya leo officially.
Amen.
Kwa hivyo tutaendelea kuwaombea, Mungu akazidi kuwaonekania. Ni mbarikiwe.
Asante.
Jambo tena. Bwana na Bi Deda, tunashukuru. Tunasema sasa Mama Rael, karibu katika kitengo chetu cha USFW. Hata kama uko nyumbani, tutakuwa tunadai Deda kwa sababu ile kazi tumefanya hapa ni mingi. Kwa hivyo tunataka kuona matunda ya mama katika nyumba. Mbarikiwe na hayo.
Na alionyesha kazi yake kwa vitendo, na wakati ambapo aliweza kusema ya kwamba anataka aweze kuhalalisha ndoa yake, tumesimama naye ili kuona ya kwamba siku hii imekuwa jinsi ilivyo. Mimi changu cha kusema tu ni kumuombea Mungu akampatie nguvu, Mungu akampatie kujua, Mungu akampatie kuelewa,
Ili anapoendelea na kutenda kazi ya Mungu aendelee pia kuencourage young people who are coming up ya kwamba ni vizuri kukua kwa ndoa yako, maana kama kabla hujaoa ama hujaolewa kwa harusi, hiyo sio ndoa. Kwa hivyo hiyo tu ndio jambo naweza kusema, bali ninashukuru jinsi ambavyo Mungu ameweza kumtendea. Sina mengi ya kusema, maana nikianza kusema kuna mengi naweza sema juu yake, lakini mbali na hiyo yote anaendelea kutenda kazi ya Mungu na tunamuombea. Kwa nafasi hii tuko miongoni mwetu na wale ambao ni wa monthly meeting, hasa Quaker Man ambao wanafanya naye. Ninamuomba mzee wetu Akufa kuja ukanene jambo kwa ajili ya mlinzi wa Mathare Quaker Men.
Bwana na bi harusi, wageni ambao wamealikwa na wote ambao Mungu alipanga siku ya leo tukajumuike kwa harusi ya ndugu wetu. Kwa niaba ya monthly meeting, kitengo cha wanaume, sitaki uite wazee, ni wanaume. Nasema ni asante bwana na bi harusi, hongera kwa kile kitendo mmefanya. Mungu azidi kuwabariki na mmeanza mfano mzuri na wakati ambao umefaa, kwa sababu tuko kwa nomination era na tunapenda tuna yule ambaye tunapeana kwa kijiti ya kuwa kiongozi, tukianza kukagua tunasema yeye ni mkamilifu. Sasa kwa hivyo saa hii wewe ni mkamilifu. Na nilipokuwa hapa wakati pastor alisoma verse, hiyo verse iko very heavy, hiyo verse iko very heavy, nilisikia vizuri. Kwa hivyo uzingatie hiyo verse.
Sisi wote kwa sababu ya kipindi hiki ambacho ni kilele cha sherehe za leo, ya kwamba maharusi wameweza kuandalia wageni wao chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki chakula kina vitu vingi ndani yake na viko na maana tofauti tofauti, na wakati mtakapoionja mtajua kila kiungo, utamu na maana yake. Tasema moja tu ama mbili. Iko pilipili, iko machungwa, iko matunda, iko sukari. Kila kitu iko na maana yake. Na zaidi ya yote, ukikula pilipili lazima ufinye macho na uvumilie, kwa sababu ulikuwa unataka ukule pilipili. Maana yake ni nini? Mambo mengi imejaa katika nyumba ambazo wapendwa wataenda kuingia siku ya leo. Sukari hata kama ni tamu, huwezi kunywa sukari kila siku. Na zaidi ya yote, pilipili inamaanisha katika nyumba.
Ameweza kupokea chakula cha kimwili na pia tukapokea chakula cha roho. Na tunashukuru Mungu kwa hii siku ya leo, siku ambayo imeweza kufana, siku ambayo imeweza kuwa njema. Ni siku kuu kwa wapendwa wetu. Tunaendelea kuwatakia heri na amani njema wakati wanapoanza maisha yao ya ndoa. Saa hizi Deda ni kijana, RAEL ni msichana, wote wameng'ara, wote wamemelemeta. Tumefurahia sisi wote kuwa mahali hapa. Mwenzangu ameweza kuongea mengi, amewaambia kiini cha keki na vile mmeweza kula chakula hicho kingine, ndiposa wana maharusi pia wameweza kuandalia chakula kingine hapa ambacho ni kingi sana, ni keki kubwa, ni keki mingi, itatutoshea sisi wote na hata ingine itaweza kubaki. Kwa hivyo ni kipindi kingine tungependa wana maharusi chakula ambaye ile wameweza kutuandalia chakula chao cha kwanza kwa nyumba yao, na tunaomba kwamba wanapoendelea kuishi maisha yao chakula iweze kuwa tu mingi jinsi ambavyo tumeweza kupokea mchana wa leo. Na keki iko mbele yetu, nitapenda wana maharusi waweze kusongea karibu, iko kando pande hii na iko keki mingi sana, waweze kusongea karibu. Na kabla wajaweza kukata keki, ningependa kumpokeza RAEL ambaye ni mama mwenye nyumba. Unapoandaa chakula na wewe ni mama wa boma, lazima ubariki chakula kwanza ndiposa tuweze kupokea hii chakula ambayo iko mbele yetu. Kwa hivyo nitaambia RAEL aweze kuombea chakula ndiposa tuweze kukata, na ndiposa kila mmoja wetu akaweze kupokea chakula chao cha kwanza ambacho ameweza kutuandalia.
Na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Tuamini na tukaombee chakula. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua, tunakushukuru kwa sababu ni mwema. Nimeweza kuandaa meza na ikabidhi mkononi mwako, ukaweza kuibariki na kuitakasa. Ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Nataka kusema ni asante. Tuwapatie kichwa moja ingine. Thank you so much. Mbarikiwe sana na Mungu awainue wote. Na nawaambia wale ambao ni wageni wetu kwa ajili ya siku ya leo, mnapoenda kwa nyumba yenu, ninawaombea baraka mzaani, nawaombea baraka muinuliwe, nawaombea baraka Mungu awapatie hekima ambayo mtalinda watoto. Ninaposema mzaane, mko na wa vijana watazaana kwa niaba yenu. Mbarikiwe sana. Ingine mbarikiwe sana. Asante.
Na kwanza nasema asante kwa watoto wa Beckerman. Nimeona watoto wake, in fact kama huwajui hutawajua. Wako together like a sister and a brother. Sika Matare mumeona hivyo? Tumeshuhudia hiyo upendo wa amani wa aina ya hali ya juu. Tunawaombea na nyinyi kesho njia imefunguliwa, kesho na nyinyi mtukatie keki. Ile baraka nani amesema Mlisi Emily, hizo keki tuzikate kwa Matare. Tutazikata mpaka tuchoke tuseme, ah, Matare kwa nini nini iko huko? Mungu awabariki. Tusimame tuombe alafu watu tuende manyumbani. Praise and worship team. Thank you so much. Now Beckerman anasemanga miguu wako uje. Wakati Baba Yesu Kristo tunapokuomba, umetutendea maajabu ambayo sisi wanadamu hatukujua na hatukutarajia, bali Kristo umetutendea. Asante mfalme wa ajabu kwa sababu siku ya leo umelifanikisha jinsi ambao limefanikiwa. Tunaombea wote ambao walishughulika katika hii mpangilio, tunaombea wote ambao waliojitokeza katika hali na mali kusimama nao na bibi harusi na bwana harusi. Naomba Yesu Kristo mwana wa amani ukaweze kuwabariki. Wacha katika pahali wanapoenda na haja ya moyo wao Yesu Kristo ikajulikana Mwenyezi Mungu. Wacha ukawatendee mema pahali popote waendapo. Wacha ukawaonekanie ukasaini mbele yao. Mwenyezi Mungu, kila mmoja wetu ambao tumekuwa wasaidi wa hii harusi, tunapotoka hapa tukienda, kila mmoja wetu Kristo katushikilie mkono, tukafike na amani na upendo, na hata tukasema asante, na hata wale watakaotembea na gari, Baba Mwenyezi Mungu wa driver kwao. Wao watatembea na miguu, Kristo waonekanie katika hali ya barabara. Watembea hapa na baiskeli na pikipiki, Baba tuonekanie. Wacha tuone baraka zako na ushindi wako na ukuu wako ikitembea katika njia zetu, tukibarikiwa kwa Yesu Kristo Mwokozi tuomba.
The grace. Salamia mtu ukimbariki. Amen. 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 Hakikisha umebariki mtu, wacha kukuwa mchoyo. Wacha kuwa mchoyo.
Hii sio ndoto yangu, Biashara mdogo mdogo, hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki biashara kubwa kimataifa, naenda viwango vingine. Kuitwa mwimbaji mdogo mdogo, hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuitwa mwimbaji mkubwa kiulimwengu, naenda viwango vingine. Kuitwa mfugaji mdogo mdogo, hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki mifugo mingi sio na idadi, naenda viwango vingine. Kuitwa mkulima mdogo mdogo, hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuwa mkulima mkubwa, naenda viwango vingine. Kuitwa mchungaji mwenye kanisa dogo dogo, hii